Ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tunaangazia mipango na mikakati ya klabu ya Yanga kuelekea kuwavaa El Merrick nchini Rwanda.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Klabu ya Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki kama sehemu ya kujipima na kujiimarisha kuelekea kuwavaa El Merrick ya Sudan.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kutoka kwenye kurugenzi yetu ya mashindano, tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa weekend. Timu gani, utachezwa wapi, tutakuja kuwajuza pia, lakini tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kama kuna timu ilikuwa inatafuta friendly match, tumieni fursa hii pia kuwafikishia habari kwamba Jumapili weekend hii tuna nafasi, unaweza akapeleka akaja mtu tukacheza naye, na si lazima iwe Avic. Yeah, kama mtu ukitaka tukufuata kufuata. Kwa hiyo kama kuna kocha yoyote amesha kulalamika anataka friendly match, pelekeni taarifa kwamba weekend Yanga tutacheza mechi ya kirafiki, ni fursa bado ipo ya kuja kuomba mchezo tutwange nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa nimepata kutoka kwa kurugenzi wetu ya mashindano, weekend tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Ni nani, uwanja gani, tutakuja kuwatangaza. Lakini mchezo wa kirafiki wa mazoezi, kwa hiyo inaweza kuwa ni mchezo wa ndani ambao hautakuwa broadcasted popote pale.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweka wazi utaratibu mzima wa timu kuondoka na namna walivyojipanga kusafiri na mashabiki wao kuelekea Kigali, Rwanda kwenye mchezo wao wa ugenini wa michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika watakapowakabili El Merrick ya nchini Sudan.
Timu inshallah inatarajia kuondoka tarehe 14 Septemba ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis. Ndio jeshi la Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania itasafiri kuelekea Rwanda, Kigali kwa ajili ya mchezo huu. Tutaondoka kwa ndege gani? Wataondoka wachezaji wangapi? Tuwe na subira hapa, taarifa hii tutaitoa rasmi kupitia platform zetu na tutaitoa rasmi muda ambako kocha atakabidhi programu yake kwa ofisi ya mtendaji mkuu kwamba timu hii ndio nataka isafiri, na mtendaji mkuu atanipa taarifa tutaondoka kwa usafiri gani, muda gani kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Na tunaondoka tarehe 14 kama nilivyotangulia kuwaambia, tutaondoka siku ya Alhamis hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Kimsingi tumepokea message na simu nyingi kweli kweli za Watanzania ambao ni mashabiki wa Yanga na wengine ni wapenda football tu, ambao wamekuwa wakiulizia, je, klabu ya Yanga mna utaratibu wowote mmeandaa wa kusafiri na mashabiki kwenda Kigali, Rwanda? Simu nyingi kweli kweli. Jibu ni ndio. Klabu imeandaa mpango wa kusafiri na mashabiki kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Na mpango huu tumeugawa namna hii. Tutakuwa na jeshi la kwanza ambao litasafiri juu. Hii ni jeshi la technical staff na players, watasafiri kwa njia ya anga. Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi huko. Sio kama mmeelewa hapo. Tuna majeshi mawili. Tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali, Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu hahisi kwamba alijichanganya, kwa sababu kuna kujichanganya kwa kuwaza. Sasa tukamchanganye kwa vitendo, kwamba wakati wanachagua Kigali Rwanda ndo uwe uwanja wao nyumbani pale tucheze mechi nao, wanatakiwa wapate ujumbe, mlichagua kwenye ngome ya Young Africans. Msafara utaondoka hapa siku ya tarehe 14 saa 11 kamili alfajiri. Kurudi ni tarehe 17. Sasa hii inategemea, tutakuja tutaidiscuss baadaye. Tutaidiscuss baadaye kama tarehe 17 au tuongeze siku, tegemea na mapokezi tutakayopata Rwanda. Tutaondoka hapa na utaratibu, kutakuwa na mabasi rasmi ambayo uongozi wa Young Africans umeandaa. Na shabiki au mwanachama au Mtanzania ambaye anataka kusafiri na Young Africans kwenda Rwanda, unatakiwa utoe kiasi cha shilingi 150,000 ya Kitanzania. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Naelewa hapo eh? 150,000. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Kula, kunywa, kulala, hiyo utajigharamia mwenyewe. Sisi club tumechukua jukumu la kuhakikisha mwanachama wetu na shabiki wetu amesafiri kwenye mwamvuli wa club kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, na gharama zake ni shilingi 150,000. Sasa kule ni nje ya nchi kule, sio Mbeya kule. Tavuka boda. Kwa lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, au uwe na travel permit. Inaitwaje ile? Ile travel permit inatolewa kwa shilingi 20,000 kama sikosei sasa hivi, ambao ukifika kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji popote pale ambako upo, ukawaambia sisi tunakwenda Kigali Rwanda na Young Africans kwenye hii mechi, ukiwa umebeba kitambulisho chako cha kuzaliwa au umebeba kitambulisho sio au chako cha kuzaliwa na kitambulisho cha mzazi wako mmoja. Kama mzazi hana, kuna inaitwa ile affidavit ile uwe nayo. Ukiwa na vitu viwili, cheti chako na affidavit ya mzazi, wewe nituangie simu, bwana, niko hapa uhamiaji sehemu fulani, nahitaji msaada wako nipate travel permit yangu. Sisi club tutakusaidia, utaipata travel permit yako, utakuja kujoin kwenye force ambayo inaondoka hapa tarehe 14 asubuhi kuelekea Kigali Rwanda.
Ally Kamwe amewahimiza mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kutoa ada zao za malipo ya mwezi ili kuendelea kuiongezea nguvu na hamasa timu yao kuendelea kufanya mambo mazuri.
Hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari tena. Ulivyokuwa una aibu, unaona na grupu la WhatsApp Yanga Bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani, anaweka pale na mimba yake. Haya jamani, kesho Chamazi. Sasa huyu Yanga gani huyu? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama, na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu hao wamelipia mwaka jana, yaani kama Yanga ishaisha, yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado uje kubembeleze bana, sana nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Jukumu la kuijenga Yanga bora, Yanga tishio, Yanga inayogopeka Afrika linaanza na wewe mwana Yanga. Wewe ndio Askari namba moja wa kuitetea klabu yetu. Na hauitetei kwa kushika mtutu wa bunduki. Unaitetea kwa kushika kadi yako ya wanachama. Nimeshailipia. Kama mwaka jana nililipa, mwaka huu nimesha renew. Uongozi umetengeneza njia nyingi kweli kweli. Yaani haya mabenki haya yapo kila sehemu. Yaani wewe tu hutaki kuisaidia klabu yako, hutaki kuifanya klabu yako iwe kubwa. Hapa kurugenzi yetu ya wanachama inafanya kila jitihada. Na nimezungumza nao hapa, wanaandaa muundo mzuri wa kuwafikia wanachama huko walipo waweze kuhamasisha. Lakini hili jambo lio la mwisho. La kwanza timu yenyewe tuhamasishe sisi na mafanikio. Hawezi kuwa unaota kucheza group stage, wewe hutaki kuwa mwanachama. Hutaki kulipa kadi yako wewe mwanachama. Alafu unakaa unasema yani tuna muda mrefu tutacheza hatua makundi. Safari hii Max atupeleke. Hakupelekaje sasa? Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga Africa, niwaombe wanachama wa Yanga. Hapa tunapokwenda kwenye mchezo huu wa kihistoria kwetu sisi, tuonyeshe pia nguvu yetu kwenye kulipa ada zetu za wanachama.
Wikendi hii mashabiki na wanachama wa Yanga wakishirikiana na benki za NMB na CRDB walijitokeza katika tawi la Mbezi Terminal katika kuonesha hamasa ya kufanya usajili na kulipia ada zao, ambapo waliandaa kikao maalumu kwa ajili ya kupeana elimu juu ya umuhimu wa kulipia ada hizo mapema.
Mujibu wa klabu, ada zetu zimeisha toka tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa tunatakiwa tulipe ada kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 12. Tutakuwa kama hujalipa ada utakuwa sio mwanachama wa Yanga tena. Kwa kama mkoa wa Dar es Salaam tumeamua kuanzisha kampeni hii ya kwenda kwenye kila kanda kwa ajili ya kuhamasisha wanachama kulipia kadi zao. Niwashukuru sana wanachama wa Yanga wa kanda Kinondoni kwamba wamejitokeza kwa wingi. Ni mwanzo, lakini kwa sababu ni kampeni ya kimkoa, leo tuko Kinondoni, kesho tutakuwa Temeke na pia tuandaa mkutano mwingine kanda ya Ilala. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Kinondoni kwamba wamejitokeza kwa wingi na mwitikio ni mzuri, na watu wa benki wapo, CRDB, NMB, lakini hata Kilinet pia wanaendelea kupokea ada za wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tumeshawishi wanachama wa Yanga kwamba kila mwanachama kalipie kadi yake kwa maendeleo ya klabu ya Yanga. Wito wangu ni kwamba wanachama wa Yanga wasione mafanikio kama haya. Mafanikio haya yanaletwa na ada zao za wanachama. Kwa lengo la klabu ni kwamba kila mwanachama alipie ada yake ili uongozi uweze kufanya maendeleo mambo makubwa sana katika klabu yetu.
Tumepokea mwaliko kutoka ngazi ya mkoa chini ya Bwana Shabani Mgonja ambaye ni mratibu wa mkoa, kuwepo na kikao hiki ambacho kimsingi kwa sasa ndio ajenda kuu ya kuhamasisha wanachama kulipia ada zao, lakini pia harakati ama hamasa ya kuweza kuendelea kupanua wigo wa usajili wa wanachama. Kwa hiyo leo tulikuwa na kikao kizuri, nashukuru wana Kinondoni wameitika. Kwa pamoja tumejadili, tumekumbushana, tumeelimishana, lakini pia na kutatua baadhi ya kero ama changamoto ambazo kwa namna moja ama nyingine unapoongoza taasisi kubwa kama klabu ya Yanga lazima changamoto zijitokeze. Kwa hiyo makao makuu kutoka idara ya matawi kwa kutumwa na mkurugenzi, kwa niaba ya mkurugenzi wa matawi ndugu Haji Mfikirwa, kwa wito ama kwa message kutoka makao makuu ndio tulikuwa tumeileta hapa, na ni mwendelezo, ni kampeni ambayo itaendelea na kuhamasisha wanachama kujua wajibu wao kwa mujibu wa katiba, kwamba mojawapo ni ulipaji wa ada pamoja na kwa sustainability ama uishi wa wao kama wanachama, lakini pia katika kwa maslahi mapana ya maendeleo ya klabu yetu.
Ni kampeni yetu ya usajili wa wanachama wa Yanga kupitia partner wetu ambao tumeingia nao NMB pamoja na CRDB. Kwa leo tulikuwa kwenye tawi la Yanga Mbezi Terminal, kama ulivyoona hamasa imekuwa kubwa, watu wamejitokeza kujisajili kwenye benki zote mbili, NMB pamoja na CRDB. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa hivi kama unavyoona, baada ya kujisajili hao, nadhani ni kitu ambacho kinaendelea kwa kuhamasisha wanachama wa Yanga kuendelea kujisajili kupitia kampuni hizo mbili ambazo tumesajili za kibenki. Kwanza kupitia shughuli ambayo tumefanya leo, viongozi wengi wa matawi ya kanda ya Kinondoni maana yake wamefika hapa na ujumbe wameondoka nao, wanakwenda nao kwenye matawi. Kwa maana kila kiongozi atakwenda kufanya jukumu lake kusimamia kwamba anahakikisha kwamba tawi linazidisha zaidi ya wanachama 100. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza, si tu hapa, kanda zote. Kwa hiyo ina maana sehemu zingine ambazo tunaenda, viongozi wa matawi tutakutana, tutahamasishana, naamini kwamba lengo litatimia kama ambavyo malengo ya klabu yamepangwa.
Kwa kweli, kwanza tunashukuru kwa wanayanga kutualika katika mkutano wao, na wametualika Kama partners wao NMB, kwa sababu haya mashirikiano yanahitaji pande zote mbili tuhusike. Wanachama wa Yanga wamekuwa na maswali juu ya huduma zetu NMB, maswali ambayo sisi kama benki ni muhimu sana kuwajibu, kuwapa majibu ili waweze kufanya sema informed choice, kufanya chaguo ambalo chaguo bora. Kwa hiyo tumekuja hapa Mbezi, tumezungumza na wanayanga, mwamko ni mzuri, isipokuwa tu uelewa wa vitu vidogo vidogo ndo ambao umekuwa unakosekana. Sisi kama NMB tumewaambia wanayanga, tunawaambia wanayanga nchi nzima tutawafikia, tutawapa huduma zetu, huduma ambazo zipo katika kiwango bora kabisa. Tuna matawi nchi nzima katika kila wilaya, lakini tuna mawakala katika kila mtaa na karibu katika kila kitongoji. Lakini pia tumerahisisha huduma za kibenki kwa maana kwa njia mbalimbali, mifumo mbalimbali ya kibenki, kwa maana ya kulipia kwa simu za mkononi, kupata huduma za kibenki kwa simu ya mkononi na vitu vingine. Kwa hiyo tumeboresha hizi huduma ambazo tunaamini pia wanayanga watakapofungua account na sisi watakuwa katika mikono salama ya huduma za kifedha.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Tuhitimishe Yanga TV kwa kutazama tambo za mashabiki wa Yanga mkoani Manyara ambao wametamba kuelekea michuano ya kimataifa ambapo timu yao itamenyana na El Merrick ya Sudan. Wenyewe wanasema yeyote na aje, ushindi kwao ni lazima.
Klabu bingwa fainali. Mwaka jana tulipiga shirikisho fainali, mwaka huu klabu bingwa fainali. Hili ni jambo la kawaida kabisa kwetu.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Tuko vizuri, timu nzuri. Kikosi kipana. Kikosi kipana, timu nzuri, tunajiamini.
Hiyo sina hofu sana na Dar es Salaam Young Africa kutokana na jinsi performance yao unavyoiona. Hivyo mimi naiona kwamba Rwanda pale tutapata ushindi.
Kuelekea mechi ya El Merrick dhidi ya Yanga, kwanza sisi wana Yanga tuna faida kubwa kucheza mechi Kigali. Cha kwanza, Kigali sisi ni kama nyumbani. Hata ukiangalia idadi ya washabiki ambao wataweza kusafiri kwenda kuangalia mechi kati ya washabiki wa Yanga na washabiki wa El Merrick, utakuta washabiki wa Yanga ni wengi mno.
Kwa jinsi kikosi kilivyo na hata timu zinazocheza za hapa ndani ya Tanzania.
Kikosi cha Yanga sasa hivi kimekamilika, kipo vizuri sana. Sasa hivi kila wana Yanga wote ni wafungaji, tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi Yanga imebadilika sana, wajitume.
Dua zangu naomba tu Mungu, yani afya zao ziwe njema wachezaji wetu wa Yanga, makocha, marefa wote, yani kikosi kwa ujumla, naomba Mungu kiwabariki.
Jonas Gerard Mkude anamtafuta ni Jezi Maloko Dukapel, lazimisha kupita na Jezi Maloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Marcus Mpia Nzengeli. Wandewa wameanza kazi yao, akapita kwa kasi kabisa Jezi Maloko. Max Mpia Nzengeli akamtazama golikipa akamwambia, yani hapo bado hujasema mpaka useme, yani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum. Jezi Maloko Dukapel, Jezi Maloko na mpira anayo Max Nzengeli, waziri kazi maalum. Stefan Aziziki, Stefan anaiomba tena, Stefan Aziziki, Stefan weka ndani ya Hafiz Konkoni, ni Konki Master, ni Konkon Hafiz, striker ambao Miguel Gamondi anasema alianza kumlinda. Wananchi wanazidi kufurahi akifunga bao striker wao waliyemtegemea afanye vizuri, ameanza kufanya vizuri. Max Day, nani hataki kufurahi? Hapa hakuna papatu papatu kaka, hapa hakuna papatu papatu dada, ni boli tu ya kitabuni na pigwa. Mwamba kutoka Ouagadougou, Stefano Aziz Ki alifanya kila kinachowezekana, Mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkoni, striker la boli, striker la wananchi, striker ya kijani na njano, akakandamiza mpira umekwenda kambani. Magician Stephane Aziz Ki mguu wake ule wa kushoto, mguu wa kuchimba dhahabu, anakwenda kusujudu pale. Timu yake inacheza. Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza kumtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zuzua, mama we, ipo dawa moja maarufu kwelikweli, Ali Profesa Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anaponyeza pasi ya upendo, upendo wa agape, upendo wa kwenda peponi, inamkuta Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua, Profesa Boli Azuma anatibu UTI, anatibu rasharasha kichwani, anatibu rasharasha usoni. Zizu, watu wamelala chini, watu wanalia, watu wanatambaa, inamkuta Zizu the master, Profesa Eli Profesa akaikosea, akasaisha. The best man knows to correct mistakes. Oh wow, hii ni bleach kweli, hii ni bleach kweli, na inajua boli. Amewatesa kweli kweli. Asas anakwenda juu, anafurahia moja hivi kama enzi zangu nacheza boli. Kibabage amepepea kama kibendera tu, anaweka cross. Oh, wow! Clement Mzize, mwite Drogba Bongo, huu ni star kweli kweli, anafunga bao bwana, nikumbusha mbali kabisa enzi za Didier Drogba wa moto akiwa Chelsea ya England. Piga kichwa kimoja kikali kweli kweli, wa zamani waweza kusema labda Abedi Mziba Tajero. Pasi ndefu inamkuta Clement Nixon Kibabage, inamkuta Drogba Bongo Clement Francis Mzize anaweka kamba inayokwenda kambani, golikipa Ali Manusra avunja nyonga, anaweza katapika nyongo golikipa, amebingilika Bayoyo. Wananchi wamechomekewa, wanafurahi kabisa, bao la kikatili. Ali Shabani kama yuko pale na Privadinho akishangaa nini kinatokea uwanjani. Cheza fao Ramazan Abdi. Oh! Ni kilio kwa kweli, ni mateso kweli. Max Mpia Nzengeli hapana shaka. Max Mpia Nzengeli obviously he scored second goal in this game. Max Day is very wow. Bao la sita linafungwa hapa na Yanga. Amechomekea, hataki kuchomoa. Wananchi nao wamechomekea. Ni siku ya raha. Birthday boy, happy birthday sure boy. Clement Mzize alikimbia akamwekea tena Maxi Mpia Nzengeli, what a move. Move kali kweli kweli, hata wapinzani wameipenda, si ndio jamani? Hata upande wa pili si mmeipenda hiyo? Hazionekanaki mara nyingi hizo. Max Mpia Nzengeli, bao la pili kwake katika mchezo huu, bao la sita. President anasema 5+1, amechomekea rais wa Yanga.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inatesa Afrika.